Mwanantala Update.
Waziri wa Mambo ya Ndani George Simbachawene ametaka serikali mkoani Kigoma kusimamia mipaka iliyoko pembezoni ili kuhakikisha nchi inakuwa na usalama na kutokuwa lango la kupitisha wageni bila utaratibu.
Mkoa huu na mikoa mingine ya ukanda huu, kwa maana ya mwambao wa mipaka, ina jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama na sio linakuwa lango la kuingiza wageni bila utaratibu. Na kwa bahati mbaya, majirani zetu katika ukanda huu wamekuwa na historia ya machafuko chafuko kwenye nchi zao. Kwa hivyo tumepokea wakimbizi wengi wengi sana kwa ukanda huu. Kwa hiyo ukitaka kuzungumzia usalama wa raia, usalama wa nchi, lazima uone kwa mkoa huu unadhibiti hawa wageni waliopo, kwa sababu wageni kinakuwa kama ndio chanzo kikubwa sana cha matukio ya uvunjifu wa amani. Ni lazima wote tusimame nao na tushughulike nao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jukumu lako kubwa ni hilo, na ndiyo maana nyinyi huku mnapaswa kufanya kazi kama timu, kufanya kazi kwa pamoja. Kwa mujibu wa sheria ya utoaji wa vitambulisho vya uraia wa Tanzania, eneo muhimu sana ni utambulisho. Utambulisho ndio eneo muhimu sana, sio utoaji wa kitambulisho. Utoaji wa kitambulisho ni process ndogo sana, lakini utambulisho, unamtambuaje mtu kwamba huyu ni Mtanzania na anastahili kupewa kitambulisho cha Mtanzania, cha uraia wa Tanzania? Eneo hili linapaswa kuangaliwa kwa makini sana, kwa hasa kwa mikoa hii, kwa sababu unapompa kitambulisho, unampa utambulisho, utambulisho unafanywa ni mchakato, lakini mtoaji wa kitambulisho ni NIDA. Lakini huu mchakato huu hauwezi ukawa mtu mmoja. Kwa hiyo rai yangu kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kwamba pale ambapo wenzetu wa uhamiaji peke yao ndio wanaokaa kuverify kwamba huyu mtu ni Mtanzania au sio Mtanzania, si swala la utafiti mdogo, ni utafiti mkubwa mkubwa. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba mngetengeneza tu task force ya mkoa ya kusaidiana na hawa wa uhamiaji ili waweze kufanya huo upekuzi na kutoa huo utambulisho, ili hatimaye NIDA waweze kutoa kitambulisho kwa muhusika anayeomba kitambulisho. Mkiliacha hivi likawa la mtu mmoja anatoa utambulisho, it's a big process. Alafu anatoa mtu mmoja tu, kwanza linaweza likawa lina shida, kwa sababu mtu mmoja anawezaje kutoa utambulisho wa uraia? Kwa sababu unapokitoa kile kitambulisho umempa mtu, in essence umempa mtu uraia, na mchakato wa kumpatia mtu uraia ni mchakato mkubwa sana. Vyombo vyote huwa vinahusika. Kwa nini kwenye kipindi hiki cha kuwatambua hawa ambao kuna utata wa walio wa Tanzania na wasio wa Tanzania, tukamwachia mtu mmoja tu wa uhamiaji amejifungia pale, alafu anasema wewe kachukue kitambulisho cha uraia, wewe hapana? Nadhani hili jambo ili tulifanye vizuri, basi itengenezwe task force kwa vyombo vyote viweze kukaa na watu wakichujwa pale, wakipita, wamepita, wanapita, kama anastahili anastahili, kama ni kuchukua alama za vidole nini, mpitie mfanye, halafu ndio anapita kwenda kwenye hiyo stage ya kupewa kitambulisho na NIDA. Ikifanyika na watu wote, kwanza itakuwa tunaamini hiyo process, lakini pia itakwenda kwa haraka kuliko sasa ambapo mpaka sasa hivi utoaji wa vitambulisho bado kwa asilimia ndogo sana kwenye mkoa wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Hii ni Mwanantala Update. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Rahel Nyabali.
Mwanantala Update.